Karibu sana bana. Game ya Chelsea imechezwa. Chelsea wamepigwa kama kawaida yao. Baada ya mechi tano ama sijui sita wamepigwa. Wakisema wamengoja finali. Finally wamepigwa. Wewe umeonaje mechi by the way?
Kwa venye, okay, what I can argue or what I can say about hii mechi ya leo, unaona, number one, I think ni kama unaweza kuwa mtoto akiwa mdogo, si unanipata? Unajua tu there's a vitu ambayo unafaa kuzingatia ama uangalie kanuni inafaa kukua hivi na hivi, unaona? So there's koli kitu ambaye Chelsea ililack, unaona? So hiyo ndio sababu ilileta, and that's why unaona hawakukuwa na ile momentum. And then for their last matches they have played, they have lose, better they have come with ni draw, unaona kitu kama hiyo. So kenye naweza sema kwa hii finali, Chelsea was lacking one thing over, yani confidence, unaona? They were not sure if they can manage to beat Man City, unaona kitu kama hiyo. So the lack of confidence and some lack of key players, like tuseme like yani out of position, unaona venye James, we usually know James anakuanga fullback too. Initially walimweka fullback, alimweka midfield, unaona vitu kama hiyo. So in that's why unaona mchanganyiko imekuwa hivyo. That's why unaona something that held like that, ndio kwa maana wamepigwa, unaona.
So ukiangalia pengine kocha hajakuwa na experience, tunapata ni kocha ambaye hajapata hata nini ya kufunza, hajapata license ya kufuzu timu kubwa kama hii. Sijui unaona kama hiyo inaweza kuwa imechangia pia katika hii mechi ilikuwa inahitaji experience kidogo.
Okay, mi na what I normally say kenye inakuanga na lazima kuwe na ujuzi. And that's why wanasemanga hivi, ukipata mali wazee wamekaa, we tulia, ujihumble, usikie maagizo ambaye wazee wanaweza sema. Kama mi tuseme kama mi sahii ni kijana, lazima nitafuata maagizo ya wazee ili nirithi, ili ifanye I can win something later. Unaona? Hiyo step zao nikianza kufollow bit by bit itafanya so when I grow up I have something to achieve. So something like that ndo mi niliona Chelsea they lack number one confidence, number two lack of experience. Yani watu wamekuwa taji wanaweza beba kikombe. This unaona ikifika something like scenario like this, we don't need like little children, unaona? Unafaa kukuwa na watu ambaye wanaweza beba kitu. Wewe unataka kuleta watoto wacheze after long last, hao watakuja, they play, wanacheza kwa raha, but hawana experience ya kubeba hiyo kikombe, and that's why result have come like that.
Ukiangalia officiating pengine mara kadhaa umeona wachezaji wa Chelsea ama mashabiki wa Chelsea wakilalamika. Sijui umeona officiating ya hii mechi imekuwaje?
Okay, about officiating of that match, mi kenye naweza sema before match iandaliwe, si walimweka mkono, huyo ndiye anaweza handle hiyo game. So mi kwenye naweza sema don't blame the person that officiate the match. Play your role and then result will come. Yeah.
Wamemwacha, unampata Cherki alianza hakuanza mechi akaingizwa wakati. Unaona pengine ilikuwa tu ni nia ya Guardiola, pengine alikuwa amepanga hivyo.
Kwa hiyo ndo kwa maana unaona hakuanza na Cherki. Hapo mi kenye naweza sema maybe Guardiola, unajua maybe ako na macho ingine nyuma, huwezi jua. Unaona kitu kama hiyo. Maybe ananuzia ile EPL but hayo kama wandugu wetu. Mi kenye naweza sema hiyo imeenda. Hakuna kitu naweza sema games zilikuwa ulikuwa game zingine ahead, you haven't utilized that chances. Unaona kitu kama hiyo. So mi kenye naweza sema Pep alianza hivyo because anataka kujaribu kuleak, ni kama mtu anaiba mtihani, but all in all
Matokeo imetoka hivyo.
Matokeo imetoka hivyo.
Being a neutral player, a neutral fan. Hebu tuambie pengine player bora mwenye amecheza katika hii mechi, pengine kwa timu ya kupoteza au kwa timu ya ushindi leo.
Okay, wacha nizingatie kwa timu wa kupoteza. Mi mchezaji bora naweza sema okay, Reece James amejaribu, but despite the fact that hakuongeza that more impact, ingekuwa maybe akuwe na mtu yani ulete tu yani tuwaibie tu Bruno kidogo, mtu ako tu creativity a bit, Chelsea could win that game because there is a time kama mimi ni mfano wa Man U, naweza time there is a time Chelsea, Man City they were less, they were down, walilegeza kamba. So despite the fact that ungekuwa na mtu ako yani anafikiria ya kesho, ufikiria ya leo, Chelsea could won that match according to my consultation. Unaona? Okay, kwa ile team ambayo imewin taji, okay, they deserve to win because unasikianga Ni kama shule, kuna mtu ambaye hata hajasoma ako tu genius. So hiyo ndio kenye naweza fanya amechukua kikombe. Yaani mtu tu ako tu genius, asome asiposoma automatic naenda kupass exam. Naona kitu kama hiyo. So hiyo ndio kenye naweza sema that's the luck of the winning team. Yaani ako tu genius. Yeah.
Sawa, welcome.
Oh, thank you.